Wa pili mpaka wa tatu. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Katika sura hii mimi nimejifunza, nimeguswa na aya hizo mbili ambapo Mungu bado anaendeleza makubaliano yake na Ibrahimu. Ingawa tayari Ibrahimu ameshafariki, lakini bado baraka zinaendelea kumshukia Isaka mwana wa Ibrahimu. Na hii imetokana na mbegu ambayo Ibrahimu ameipanda ndani ya moyo wa Isaka. Maana Isaka alikuwa anaona jinsi baba yake alivyokuwa anaishi kwa kuyasikia mafundisho ya Mungu. Hivyo kwa kuyasikia mafundisho ya Mungu. Kwa hivyo basi, tujifunze na sisi kupanda mbegu njema kwa vizazi vyetu. Tufundishe vizazi vyetu jinsi ya kuishi kwa kumpendeza Mungu, kuzishika amri za Mungu, amri za kanisa, kuishi kwa kumtegemea Mungu, ili hata sisi siku Mungu atakapotuita baraka ziendelee kubaki katika familia zetu. Mimi nimeguswa na hapo, ila mimi kama mimi namuomba Mungu azidi kunipa neema ya kulijua neno la Mungu, ili na mimi nizidi kupanda mbegu njema kwa kizazi changu. Tumsifu Yesu Kristo.